Tiwa tu.
Sasa ungevamia mtu hapa, si ungeleta janga la kimataifa ambalo lingefanya tuanze kuomboleza kwa ajili yako.
Afande, nisamehe bwana, basi tumalize tu.
Unatoa nini? Unatoa nini? Unatoa nini? Sasa leo nakuandikia faini kabisa hapa.
East Africa Drive, Traffic Jam.
Afande Ngosha.
Kwanza kabisa Mama Ngoro alinipigia simu akaniambia kwamba Baba Ngoro, mbona leo kama kuna kasauti kapisi kali huko ndani manake.
Ndio.
Manake mambo yamekuwa mazuri huko ndani. Nikamwambia kwamba Mama Ngoro, achaga mambo ya wivu. Akaniambia kwa hiyo leo manake kamera zenu zinaonyesha huko, labda niweze kuona mambo yanayoendelea huko ndani. Nikasema ngoja nifike kwanza, manake nimeambiwa hiyo ni pisi kali huko ndani ngeni.
Anataka kamera.
Nimekuja hapa.
Kwa hiyo Mama Ngoro kwanza kaone kinachoendelea humu ndani.
Unaona mambo ya wivu ya Mama Ngoro hayo. Mama Ngoro ana wivu jamani nyinyi.
Mwambie relax.
Unaona mambo ya Mama Ngoro? Ona tena manake hapo.
Mwambie Mama Ngoro relax. Watu wengine inabidi usaidiwe wakati mwingine. Anataka kila kitu afanye yeye.
Unaona mambo kamwili kangu kametoka goosebumps.
Mama Ngolo, hapo sikujua kama afanye Ngosha mzuri hivi.
Unaona mambo hayo? Mama Ngoro, nilikwambia uaga unanisifia mapema nyumbani huko ukaleta ubishi. Sasa leo mambo yame hadharani leo.
Ngosha.
Umesifiwa nje.
Nimetoka goosebumps, katoto keupe kabisa.
Nini?
Mambo mazuri haya jamani nyinyi.
Umetoka nini?
Goosebumps.
Afande Ngosha kitu cheupe, kitu cha Kichaga, kitu cha Kichaga afu cheupe.
Kazi kweli kweli.
Manake nimeshajisahau kwamba leo nilikuja Makei, nimekuja kuzungumzia mambo gani hapa?
Aya, shughuli ishaisha. Hamna kazi leo.
Mambo ya connection.
Unaona mambo ya connection haya.
Nini?
Unaona mambo ya connection.
Connection ndo nini bwana? Sasa namna dadangu nakupaje?
Alo, leo sasa mambo yamekuwa Disemba, mambo mazuri 2020 hilo linaenda vizuri kabisa. Sasa nimekuja hapa leo bana. Unajua katika msimu bado kabisa tunaamini kwamba kuna watu ambao wanasafiri kwenda mikoani huko kwa kwenda mbele, manake barabara zinakuwa ziko busy kabisa.
Yeah.
Kuna wengine wanatoka huko mkoani kuja mjini na wengine wanatoka mjini kwenda mikoani huko. Unaona mambo hayo.
Yeah.
Mwingine anakwenda kuoa manake alichumbia tangu Januari, sasa muda huu ndo muda wa kwenda kupeleka mambo. Unaona mambo hayo? Wanakwenda kumalizana. Rafiki zangu wanakwenda kuoa Christmas. Unaona mambo hayo? Sasa barabara ziko busy kabisa huko. Lakini bado kuna madereva ambao wameshikilia uhai wa watu, wanaleta masiara kwenye barabara huko. Kana kwamba wajui kwamba kwenye mabasi yao huko wamebeba watu wengi ambao ni wa muhimu kabisa kwenye hii nchi. Unaona mambo hayo? Sasa nikwambie kwamba nimekuja hapa kukukumbusha tu kwamba sheria ya usalama barabarani ni kitu gani? Maana kuna mtu anaendesha gari bado akiambiwa kwamba kuna sheria ya usalama barabarani anakuambia kwamba sielewi mambo ya sheria ya usalama barabarani mimi. Unaona mambo hayo? Pisikali.
Mimi mwenyewe naelewa basi. Mimi si ndio yule wa kukaa siti za mbele.
Unaona mambo hayo? Anavaa headphone masikioni mwake, pisikali amekaa kwa mbele pale, hata mambo ya sheria barabarani hajui kabisa.
Pisikali.
Sasa naomba nifafanue kwa kwenda mbele. Sheria ya usalama barabarani ni kanuni na utaratibu ambazo zimewekwa kwa ajili ya watumiaji barabara wote. Umeelewa mambo hayo?
Ndio.
Ili kufanya barabara ile kuwa na tija kabisa. Kuna mambo ya kuepusha hapo.
Yeah.
Ukifuata vizuri sheria ya usalama barabarani kuna makosa ambayo yametajwa kabisa. Mambo ya kuepuka. Unaepuka mambo ya uharibifu wa miundombinu mpaka roho za watu.
Yeah.
Maana unaweza ukatumia barabara ukaharibu barabara.
Sawa.
Imetengenezwa kwa pesa ile. Unaona mambo hayo?
Ndio, ndio.
Watu wamebana budget, wametengeneza barabara.
Ndio.
Unakwenda kuharibu barabara na gari yako.
Sawa.
Ama umeenda umemgonga mtu akapata kufariki. Maana umeharibu nguvu kazi. Unaona mambo hayo?
Umempama.
Umempama mtu. Unaona mambo ya kupambana hayo barabarani huko. Unapiga makumbarara barabarani bila mambo ya unaleta mambo ya utoto barabarani huko. Unaona mambo hayo? Sasa nikasema kwamba nikija hapa leo tutafafanua vizuri kabisa ili tupate kuelewana.
Yeah.
Sasa kwa wale wenzangu ambao mnapenda kutembea na magari kwa fujo fujo bila kuwa makini kabisa, kifungu cha 60 cha sheria ya usalama barabarani sura ya 368 kinasema kwamba ukiendesha gari kwa uzembe na kutokuwa makini, alafu ukampama mtu na gari yako, ukasababisha madhara kwenye mwili wake, hatimaye mtu akafariki dunia.
Ndio.
Yeah.
Unaona mambo ya kufariki dunia hayo. Sasa Christmas inakuja, mwaka mpya inakuja, unampama mtu leo anafariki dunia leo. Unaona mambo hayo. Leo tarehe ngapi leo?
21.
Unaona mambo ya just in case hayo. Sasa Tarehe 21 unampama mtu anafariki dunia leo kabla ya kufika kwenye Christmas na mwaka mpya. Unaona mambo hayo. Sasa kama umeleta uzembe, manake adhabu yako kuanzia miaka 2 mpaka 5, haivuki 5 kwa kwenda huku.
Okay.
Inaanzia 5 hapa. Unacheza 2, 3, 4, hata mmoja na faini.
Inakuja chini.
Ama faini, ama vyote kwa ujumla.
Tufanye 4.
Sasa imagine unakwenda miaka 4, manake hii ni Disemba 2020.
Sawa.
Manake mpaka lini hiyo?
Hiyo inakuwa ni Disemba na 24 Disemba.
Imagine kwamba tunazungumza hapa, kumbe pisi yako ndio hii imekaa jirani yangu hapa. Pisi kali kabisa.
Alafu naiacha miaka 4.
Unaona mambo hayo? Utavumilia kweli?
Lazima Ngosha ajiongeze.
Unaona mambo hayo? Na Ngosha ameshaambiwa kwamba handsome, sasa mjiandae kabisa huko. Unaona mambo hayo? Alafu nikasema kwamba hiyo ni jela unakwenda kabisa hiyo.
Yeah.
Maana nimefafanulia hapo.
Yeah.
Maana sheria ya usalama barabarani, msije mkasema kwamba amkuambiwa alafu mkafanya makosa huko yakawa cost.
Ndio. Yeah. Ndio. Yaka?
Makesi nimeshaeleweka. Eti pisikali sijaeleweka hapo.
Sasa.
Umeeleweka?
Unaona mambo ya pisikali hayo?
Yako city. Mambo ya wakositi. Ndio hiyo.
Mbona nimeshaelewa, unaleta just unaleta tu ubishi, unaona mambo ya just ni kuleta ubishi ni mambo kabisa yanajulikana kwamba umeamua kuleta.
Mambo ya tawagharimu.
Yaani Justice anapambana na mimi ili mradi tu nionekane kwamba kilaza kabisa hapa ndani. Na mimi najitahidi vizuri kabisa, safari hii sikosei hata jambo moja. Sasa nakuja kwenye swala la takwimu.
Ndio.
Unajua haya mambo ya barabarani, tukizungumza mambo ya ajali watu wanafikiri labda ni masuala ya masara masara tu. Vitu mambo ya takwimu, nimekuja na takwimu kabisa leo kutoka shirika la afya duniani HW.
Takwimu sasa.
HWO.
Unaona mambo ya bisikali hayo?
WHO bwana.
Unaona mambo hayo? Inaitwa WH.
Oh.
Amenisaidia bwana bisikali, shirika la afya kabisa linaitwa hilo. Unaona mambo hayo?
Ndio.
Unajua ndio maana wanawake wametajwa viumbe ambavyo vinatusaidia sana wanaume kwenye mambo mengi.
Yaani huyo sijakucheka.
Just anaanza kunicheka. Unaona mambo hayo?
Yaani kwa sababu dada yangu amekukosoa unamsifia. Mimi nikikukosoa na kubania na kuona kilaza. Ah, wewe kweli kiboko.
Sasa takwimu zinaonyesha kwamba watu takribani 1,300,000 wanafariki kwa ajali kwa mwaka duniani. Unaona mambo hayo? Imagine.
1.3.
Unaona mambo hayo? Kwa ajili ya ajali barabarani tu. Maana tukiongea kwamba ajali ni mbaya jamani, muwe makini barabarani, mnaona kama tunapiga soga kabisa hapa. Sasa muelewe kabisa kwamba watu 1,350,000 kwa mwaka, idadi inaonyesha kwamba wanaondoka duniani kwa ajili ya mambo ya ajali. Alafu pia mambo ya ajali barabarani yametajwa kwamba ni chanzo namba 8 cha vifo duniani. Unaona mambo hayo? Ukitoa magonjwa, mambo mengine yote, chanzo namba 8, maana kwenye top 10 inapatikana hiyo mambo ya ajali
Sasa top 10 yani Afande Ngosha.
ya vyanzo vya vifo. Hujaelewa kitu gani hapo? Unajua watu hawapendi kuongelea mambo ya vifo haya, lakini mambo yako hayo wazi kabisa. Justin.
Sasa sio top 10. Yaani top 10 ni vitu fulani ambavyo
Top 8.